Aina za watu ambao utakutana nao katika maisha yako. Aina ya kwanza ya watu utakutana nao ni watu watakaokuja kukusaidia. Hawa tuwaita kwamba ni destiny helpers ambao watakuja kusimama na wewe. Uwe ni mchungaji, uwe ni mfanyabiashara, unahitaji watu ambao aidha watakuwa ni wafanyakazi watakuja kukusaidia. Kwa sababu kiongozi, jukumu la kwanza la kiongozi ni kugawa majukumu. Unapofanya mambo yote peke yako inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo kutimiza malengo yako, kuna watu watakaokuja kukusaidia. Wengi watakuja kwa muda mfupi na kuondoka, wengi watakuja na kukaa na wewe, lakini hao ni watu ambao watakusaidia. Lakini watu wa pili utakutana nao ni wanaokuja kukujenga. Hao tuwaita ni mentor kwa njia nyingine, au wanaweza wakaja kwa ajili ya watakukemea, watakusahihisha pale ambapo umekosea, watakuelekeza. Na hao watu wanaokuja kukujenga wakati mwingine hautawapenda sana, kwa sababu kila wakati wanakuwa wanakuelekeza. Kwa hiyo anaweza kuwa ni mchungaji wako au akawa ni mtu mwingine ambaye unamwangalia amekuzidi kwa njia moja ama nyingine. Kwa hiyo Mungu anaweza akamleta tu mtu kuja kukusaidia. Tuangalia kama Yethro alienda kwa Musa, alienda kumjenga. Sasa alikuta Musa anafanya mambo na kama alikuwa anapotea kwa sababu, lakini akamjenga, akamwelekeza na huduma ya Musa ikaenda vizuri. Kwa hiyo kuna watu aina ya pili watakuja kukujenga. Lakini watu aina ya tatu ni watu ambao watakuja kukutambulisha. Hawa tuwaita ni mlango, ambaye yeye anakutambulisha kwa watu wa muhimu. Hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kwenda hatua nyingine kwenye huduma yake, hakuna nyingine kwenye biashara yake au chochote kama hajatambulishwa. Tunaona Barnaba alimtambulisha Sauli, watu wote walimkataa, lakini yeye anaweza kumtambulisha. Kwa hiyo kuna watu watakuja kukutambulisha, na hao ni wa muhimu sana. Kwa sababu kama ni mwimbaji, unahitaji mtu atatambulisha albamu yako. Kama wewe ni mchezaji, unahitaji mtu ambaye atakutambulisha katika timu. Kwa hiyo kuna kitu ambacho hao watu na muhimu sana ambao utakutana nao kwenye maisha yako, watu ambao watakutambulisha na kutambulisha huduma yako. Huwezi kutokea tu from nowhere, lazima mtu mmoja atakutambulisha. Lakini watu wengine ambao utakutana nao ni watu ambao watakuja kukunyonya. Hao tuwaita kwa lugha nyingine ni parasite, Hao wanakuja kunyonya kile ambacho ulichonacho. Au wanatokea pale ambapo unapokuwa umepata hela. Unawezi kujua wanajuaje. Na hela zikiisha wanaondoka. Na wao hautaona hela zao. Ukiwa na shida hawatakusaidia, lakini wao wakiwa na shida wanataka uwasaidie, wanataka uende, lakini wao hawatakusaidia. Kwa hiyo wanakuja kunyonya, wanyoa nguvu zako za maombi, wanyoa nguvu zako, wanyoa kila kitu ambacho ulichonacho. Wakishamaliza wanaondoka, na ukipata tena hela wanarudi. Kwa hiyo hao ni aina ya watu ambao utakutana nao. Lakini kuna watu wengine ambao utakutana nao ni watu watakuja kukubomoa. Hao ni wale watu ambao waweza kuwa ni marafiki zako wa karibu sana. Mnapiga story pamoja na unaona ni mtu wako wa karibu sana, lakini akiondoka aenda kukusema vibaya kwa watu. Na unashangaa watu wanakuchukia, kumbe kuna watu ambao wamesimama wanakusema, wanabomoa kile unachokifanya. Kwa hiyo unacheka nao vizuri, lakini at the end of the day yeye anabomoa kile ambacho unachokifanya. Na ni ngumu sana kuwatambua watu kwa sababu ni wale marafiki zako wa karibu. Lakini watu wengine na wa mwisho utakutana nao ni wakatisha tamaa. Hawa ni wale ambao hawaamini juu ya uwezo wako. Kile unachokifanya kuambia kwamba hauwezi. Anakukatisha tamaa kwamba hiyo haiwezekani. Anaweza kukutajia list ya watu ambao walioshindwa na watakupa sababu kwa nini uweze kushindwa. Kwa hiyo au kutana nao ni watu ambao mimi nataka Mungu aniepushe nao au wakae mbali na mimi kadri iwezekanavyo, kwa sababu hawa ukikutana nao hautafanikiwa chochote. Na maoni yako kuwashirikisha watu kama hawa, unaweza kukuta kabisa kwamba maisha yako yakaenda. Na wakasha tamaa, anaweza hata kama mume wako, anaweza kama mke wako, anaweza kama mama yako, anaweza kama baba yako, anaweza kama mchungaji wako. Kwa hiyo mtu yeyote anaweza akawa ni mkatisha tamaa. Kwa hiyo hao ni watu ambao wa kuepuka sana. Kwa hiyo Mungu akusaidie kwamba akupe watu sahihi wa kuweza kukutana nao, na ujue kati ya hao wote hapo lazima utakutana na hao wote. Mungu akubariki kwa wakati mwingine.